Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy, jinsi gani anavyokubalika huko mitandaoni, na hii sio mara ya kwanza, hii ni takriban kama mara ya tatu hivi. Kuna mashabiki ambao wanajitolea 100%, wanaweka hisia zao wazi jinsi gani wanavyomkubali Harmonize Konde Boy. Na hii inatokana na story. Watu wanasemaga kwamba watu waga wanapenda sana story ya msanii, chimbuko lake kule alipotokea na mpaka sasa hivi alipo na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukiangalia maisha ya Harmonize bwana, yalikuwepo, ameweka wazi kabisa kuhusiana na maisha yake hapo awali, kwamba ametoka Mtwara akaja Dar es Salaam akawa anaishi maisha duni, ameshafanya business kibao kama vile kuuza mitumba na pia vile vile alikuwa akiuza maji Kariakoo na vitu kibao. Sasa hii bwana inasababisha yeye anakuwa na relate na vijana wengi sana ambao wana maisha ya namna hiyo na vitu vingine kibao kama hivyo. Sasa this time around bwana, kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi kuna kijana mdogo sana kutoka Kongo alishawahi kufunga safari mara tu baada ya kumaliza shule, alishawahi kufunga safari kwenda kuja mpaka Dar es Salaam Tanzania, kwa lengo moja tu. Lengo lake lilikuwa ni yeye kuonana na Harmonize. Of course kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba kipindi amekuja Harmonize yeye alikuwa yuko Zanzibar. Alikuwa anashuti video ya, alikuwa na video kadhaa ambazo alikuwa anashuti kule Zanzibar. Kwa hiyo Harmonize alikuwa huko, na baada tu ya yule kijana kufika Dar es Salaam alifanya interview na media kadhaa, na media hizo bwana zilirusha kipindi au zilirusha hizo interview na Harmonize aliziona, na baada ya kuziona aka request kwamba wakina Chopa wamtafutie kijana sehemu ya kulala, yani wamtafutie lodge ya kwa ajili ya kulala na kila kitu na huduma zote apate mpaka yeye atakapowasili kutoka Zanzibar kwa ajili ya kuonana naye. So na kweli katokea hivyo bwana, Harmonize akaonana na huyo mtoto. So this time around bwana, huyu hapa ni mtu kutoka Mwanza, Tanzania hapa hapa, lakini yeye ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize na ameonyesha hisia zake na amerekodiwa video na moja kati ya memba wa mashabiki au watu ambao wako karibu sana na lebo ya Konde Music wamemrecord video, and then hiyo video sasa hivi imeanza kusambaa sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha kijana huyo akiwa anazungumza jinsi gani anavyomuhusudu Harmonize Konde Boy. Yeye amejitambulisha kwa jina la Rajabu, amejidai kwamba naye pia anaitwa Rajabu na anajishughulisha na shughuli tofauti tofauti, sana sana tokea alivyotoka huko Mwanza na sasa hivi yuko Dar es Salaam, lakini shughuli yake kwa sasa hivi yeye ni bodaboda na anatamani apate nafasi ya kujiunga pale Konde Music Worldwide, yani wampatie kazi yoyote ile, nadhani yeye atakuwa ameridhia. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza huyo jamaa na anataka umsikilize hapa, and then tuangalie maoni ya baadhi ya wadau na pia vile vile tuangalie comment kwa ujumla zinakuwaje. Hebu msikilize kwanza mshikaji hapa and then tuendelee.
Naitwa Rajabu. Naitwa Rajabu, ni Msukuma kutoka Mwanza, lakini nipo hapa Dar es Salaam. Mimi ni shabiki wa Harmonize. Harmonize wa jina wangu naitwa Rajabu na mimi naitwa Rajabu. Namkubali sana mwanangu, anapambana. Anapambana sana. Ni mpambanaji mzuri. Yaani analeta mapinduzi makubwa kwenye game la muziki. Kwa hiyo Watanzania, au sio, tumpe support jeshi, jeshi kama jeshi, anapambana kwa sababu ya Watanzania wote, sio kwa sababu yake yeye peke yake. Anapambana kwa sababu ya Watanzania wote, kama alivyopambana mwanetu Mondi kwa sababu ya Watanzania wote. Na Harmonize sasa hivi ni wakati wake, mtoto wa Mama Samia, mtoto wa Mama Samia anapambana kwa sababu ya Watanzania wote. Mimi namkubali sana mwanangu. Nilikuwa naomba niwe mwanafamilia wa Konde Gang. Nilikuwa naomba niwe mwanafamilia wa Konde Gang. Harmonize, ukiona hii picha naongea hapa,
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So kijana bwana alikuwa anaomba awe mwanafamilia wa Konde Gang. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza na hajaishia hapo, amezungumza zaidi, kuna vitu vingine mbele vimefuata. Nataka pia usikilize alivyoendelea na kusisitiza kuhusiana na suala hilo la kutamani kuwa moja kati ya wanafamilia wa Konde Gang. Hebu msikilize hapa jamaa akiendelea.
niwe mwanafamilia wa Konde Gang. Nilikuwa naomba niwe mwanafamilia wa Konde.
Hapa ni mwanao na kukubali sana Rajabu wa jina lako. Nilikuwa naomba niwe mwanafamilia wa Konde Gang. HARMONIZE Jeshi, Mungu akulinde, Mungu akubariki. Wanaokupiga majungu wote watakufa kwa presha. Wewe Jeshi mtumbadi mtumbaya. Uko sambamba na mwanao Rajabu. Naendesha bodaboda Morogoro Magomeni. Pamoja. One love. Pamoja sana.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho jamaa amesisitiza zaidi kwa HARMONIZE. Yani yeye lengo lake ni kwamba anatamani awe mwanafamilia wa Konde Gang. So hicho ndo kitu ambacho amesema, lakini pia vile vile bwana, watu wamekuja kuzungumzia hili swala kwa kuweka maoni yao. Kuna watu kadhaa wamekuja kuweka maoni yao baada ya hiyo video kusambaa mitandaoni, baada ya video hiyo kusambaa na kuonekana katika page tofauti tofauti za wadau wa Konde Music Worldwide, jamaa huyo akiwa anazungumza maneno hayo. So ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. By the way, nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo this time around. Sorry, baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo kuhusiana na hiyo video. Kuna huyu hapa anakwenda kwa jina la Suleiman Kadefe amesema kwamba bwana haikatox haikatai. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana tunakukubali, umeshakaribishwa kwenye family. Huyu anakwenda kwa jina la Mwanangoje Mo underscore ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Konde Girl for Life underscore ameandika kwamba bwana nimeipenda hii. Kuna Rosanna Sabaya amekuja emoji nyingi sana hapa ni za makopakopa moto na emoji nyingine kibao za watu wakiwa wameweka emoji zile za kucheka. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen kuhusiana na hiyo situation. So hatujajua kwamba HARMONIZE atafanya nini, kwa sababu huyu hapa kwa siku hii ya leo ni kama mtu wa pili. Mtu wa kwanza ni yule bibi ambaye anafahamika kwa jina la Bibiana ambaye ni muigizaji katika tamthilia mojawapo ambazo ni tamthilia pendwa hapa Tanzania. Tamthilia inakwenda kwa jina la Jua Kali. Yeye pia yule bibi ambaye anapenda sana au amepata umaarufu kwa neno la ujambo nini, huwaga anapenda sana kulitumia hilo neno. Ni bibi fulani hivi ameigiza ananongwa katika tamthilia hiyo ya Jua Kali. So yeye pia leo alifanya interview na video yake imesambaa sana majira ya asubuhi, akiwa anamsifia HARMONIZE kwamba yeye ndiye msanii ambaye anamkubali hususan ngoma zake zinavyoanza kwa kukohoa na kuita jeshi. Bwana huyu ni jamaa, huyu ni mtu wa pili kwa siku hii leo. Yule bibi alikuwa ni asubuhi kabisa video zake zilitrend, na huyu jamaa yeye video zake zina trend jioni hii. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.